Baadaye tena akaniambia endelea kuinama. Kaongea kaongea, nashangaa dada yangu akaletwa pale pale pale.
Okay. Mm.
Akaniambia usichoke kuongea. Akaendelea kuongea namfuatisha, akaja mdogo wangu pale.
Okay. Okay. Mm.
Akaniambia sasa hawa watu nitakiwa kuuawa sasa hivi.
Mm. Okay.
Na hii kafara ya kwanza inatakiwa uchinje mwenyewe kwa mkono wako.
Mm. Kwa mkono wako.
Kwa mkono wako ile kafara ya kwanza, yani sheria yao takiwa uchinje ili lile agano lipate uzito.
Okay, okay. Mwenyewe kwa mkono wako. Okay.
Nikamwambia sawa sawa, na sikuelewa kwa sababu zile fahamu za kupenda uchawi ilianza kuniingia kwamba kupenda uchawi.
Mm. Mm. Ndio, ndio.
Nikamwambia sawa.
Mm.
Nikafika pale wakachukuliwa wale watu.
Mm.
Sasa nikiwa machinjioni wamechukuliwa mama yangu, dada yangu na yule mdogo wangu.
Yeah. Ndio.
Ghafla nikaanza kuvuta taswira maisha niliyoishi na mama yangu mzazi, na nilimpenda sana, na dada yangu nilimpenda sana, na wale watu walikuwa ni muhimu kwangu.
Okay. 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 Ndio.
Nilipofika pale nikaanza kuona ni matukio ya ajabu.
Yeah. Yeah.
Watu wanafika pale wanakatwa panga, yani vifo vya kigaidi.
Mm. Okay.
Wanakatwa panga, wanachinjwa ni ghafla.
Unaangalia wenzio wanavyofanya matukio.
Wanaofanya hivyo, na unasimamishwa kama dakika 10 hivi unashuhudia yale matukio, maana wanatoa kafara kwa awamu.
Okay. Yeah. Okay.
Basi nikashuhudia yale matukio.
Mm.
Baadaye akaja machungu, kwa sababu nilikuwa binadamu, yani kama nilivyo sasa hivi.
Okay, okay.
Akili zote nilikuwa nazo na nilikuwa sina madawa yale ya kunitia nini, yani kwamba labda kuondoa ufahamu nimuone labda mama yangu ni wa kawaida.
Eh, okay, okay.
No, nilikuwa bado sina, nilikuwa bado najitambua kama binadamu wa kawaida.
Mm. Mm.
Basi nilipofika pale nimesimamishwa pale kama dakika 10 hivi.
Yeah.
Yaani akili zangu zikawa kama zinahama, yani nikaanza kama kuchanganyikiwa.
Okay.
Baadaye ukaja uchungu fulani.
Mm.
Babu akaniambia nitakuwa anzie mama yako.
Okay.
Sasa alivyoniambia wakamshika mama.
Mm.
Aliponiambia nianzie mama, nikasikia, yani nikakumbuka namna mama alivyotulea.
Mm. Okay.
Maisha yalikuwa magumu.
Ndio.
Baba alikuwa amemwacha na nini, baba alioa wanawake wengi.
Okay.
Nikasikia uchungu sana, nikakumbuka.
Yeah.
Nikamwambia babu, naomba unibadilishe kafara.
Mm.
Sikatai kutoa, naomba unibadilishe kafara.
Okay.
Ananiambia ni wewe, ni wewe tu.
Mm.
Akawa amewasimamisha pale, akaniuliza sasa kwa hawa unataka tubadilishe yupi?
Mm. Mm.
Nikamwambia naomba umwache mama aondoke.
Yeah.
Akawa amempiga mama kofi huku nyuma.
Yeah. Okay.
Akawa amepotea pale pale.
Okay.
Akawa amerudi, akawa amemrudisha.
Mm. Okay.
Basi nikawa nimesimama pale, akaniambia turudi ndani. Wale watu, wale dada yangu, mdogo wangu wakawa wamewabakiza pale.
Mm. Okay.
Mimi nikarudi ndani.
Yeah.
Sasa nimerudi ndani, akaniambia naomba unifuatishe mama yangu, maana mama kwenye uzaliwa wa mwisho.
Mm. Okay.
Sasa mjomba anayemfuata mama.
Sawa. Okay, okay.
Akaja pale, alipokuja basi alipokuja akaniambia hao watu nitakiwa watolewe.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Okay.
Akaniambia sasa nitakuwa anzie nani? Nikamwambia mdogo wangu. Wakamkamata mdogo wangu, wakamshika, wakanikalisha.
Ndio. Mm.
Kuna viti fulani sijajua kama unavifahamu, vinaitwa mizule, wanaotumia waganga.
Okay. Mizuri.
Viti vifupi fulani hivi vina duara.
Ah, eh. Vina miguu mitatu
Miguu mitatu.
kama kigoda.
Yasi, ila vyenyewe vina duara.
Okay. Okay.
Wakawa wamenikalisha pale, wakanivalisha huku shuka jekundu, kitambaa chekundu, alafu na humu nikavaa kama rubega fulani, shuka jekundu, alafu na humu wakawa wamenifunga shuka jekundu, wakanikalisha pale.
Okay. Yeah. Ndio. Ndio. Okay.
Huku nilikuwa na kaptula yani kama pensi fulani.
Okay, okay.
Wakawa wamenikalisha pale, wakanimwagia na maji fulani.
Ndio. Mm.
Basi nikawa nimekaa pale, mdogo wangu
Mm.
akamsogeza level ambayo nimekaa, wakamshikilia.
Okay.
Wanakuwa wameshikilia kama wanavyochinjaga mbuzi.
Okay.
Wamemshikilia, akawa anapiga kelele kwa sababu yeye anajitambua kabisa, anaona kila kitu.
Ah, okay. Pale anakuwa akiletwa pale anakuwa ufahamu wake upo.
Ufahamu wake upo kabisa, anajitambua.
Okay.
Na mimi ananifahamu kabisa ni fulani.
Okay.
Wanakuwa hawajamuondolea fahamu.
Mm. Anaongea?
Anaongea kabisa. Yaani alivyo, yani kama ulivyo hivi, hivyo hivyo.
Eh. Ah, okay.
Basi walipomfikisha pale, wakamkamata, wakanipa kile kisu cha kafara.
Okay.
Wakaniambia maelekezo aliyonifundisha, namna alivyoniambia.
Ndio. Ndio.
Akaniambia sasa ukikata shingo utakuwa unanifuatisha, damu tu ikianza kutiririka na maneno nitaongota nifuatisha.
Mm. Okay, okay.
Nikamwambia sawa, akanipa kile kisu nikakata shingo.
Mm. Okay.
Bahati mbaya ikawa imetoka mapovu kama sabuni.
Okay.
Ndugu wangu akawa anapiga kelele, kaka, kwa nini umeamua kuniua? Aliongea maneno mengi sana.
Okay, okay. Okay, okay.
Kwa nini umeamua kuniua? Nimekukosea nini?
Ndio.
Na kama mnahitaji damu, kwa sababu alisikia sikia yale mazungumzo ya babu kwamba tunahitaji damu ya agano. Sasa baada ya kusikia mdogo wangu akasema kama mnahitaji damu naomba mnikate hata mkono mkinge, afu mniachie uhai.
Ah, okay. Mkono damu itoke. Mm.
Babu akasema tunataka vyote.
Okay.
Tunataka damu na mwili.
Mm. Okay.
Yaani anamaanisha nyama.
Yeah.
Kasema sawa. Nilivyokata bahati mbaya akatokea mapovu kama sabuni.
Ndio.
Alivyotokea akawaambia wale ambao walikuwa wamemshika, mgeuzeni kwenye mishipa huku.
Ndio. Okay.
Mishipa maana ipo huku pembeni.
Ndio, ndio.
Mgeuzeni.
Mm.
Wakamgeuza, ndo nikawa nimekata humu.
Okay.
Basi damu ikaanza kutiririka, wakamnyanyua level ya kile kichwa kama nilivyokaa, damu ikaanza kutiririka.
Mm. Okay. Okay.
Wakati natiririka naweka maagano, huyo mdogo wangu ndo akaanza kupiga kelele, anakoroma, na mwingine alikuwa amekaba tumbo.
Ndio. Ndio.
Maana yake ile sauti kutoa kawa hawezi, anakuwa anakoroma.
Okay. Okay.
Kwa hiyo anaipambania ile nani roho.
Okay, okay.
Basi damu ikiwa inatiririka, nikawa naongea maneno ambayo ananiongoza, naongea, naongea, naongea.
Okay. Mm.
Nilivyomaliza mdogo wangu akawa amekata roho pale, akaniambia kata mpaka ionekane ngozi.
Mm. Okay.
Ikawa nimekata shingo, ikawa imebakia ngozi iliyoshikilia kichwa.
Okay. Okay, okay.
Baadaye mimi wakanitoa pale.
Sawa.
Wakanitoa, damu imetiririka mwili mzima, wakanitoa, nimeweza kuweka ile agano la kichawi.
Okay. Mm.
Wakaenda kunikalisha pembeni.
Okay.
Unaona, wakaenda kunikalisha pembeni, nilikaa kama dakika 5 hivi.
Ndio. Okay.
Nilivyokaa, nilivyofanya ile tukio, fahamu kama zilitoka, yani ikawa kama nimechanganyikiwa, nikawa kama sielewi.
Mm. Akili haiko sawa.
Haiko sawa.
Okay.
Yaani ile tukio liliniathiri sana.
Okay, okay.
Nikakaa kama dakika 5 hivi.
Ndio.
Nilivyomaliza, babu akatuma watu wengine wakaja kunichukua.
Mm. Yeah. Okay.
Walivyonichukua, nikawa tumeenda kwenye jumba fulani, kumbe walikuwa wamechukua yule mwili wakawa wameenda kuhifadhi.
Mm. Yeah. Okay.
Sasa tulivyoingia mle, watu walikuwa ni wengi.
Okay.
Walikuwa mle ni wengi.
Ndio.
Tulipofika mle, basi wakaniambia, babu akaniambia, naomba, nitaomba utuonyeshe huyo mtu wako uliyemuua, utuonyeshe.
Mm. Mm. Yeah. Okay. Okay.
Kasema sawa. Tumezunguka, walikuwa wamemweka kwenye kona kama pale, nikamfahamu.
Yeah.
Wakaniambia mfunue kwenye paja, nikamfunua.
Mm. Yeah.
Baadaye akaniambia shika kisu, nikashika.
Mm.
Akakata nyama kwenye paja hapa hivi.
Yeye babu alikata.
Yaani nimeshika kisu, akawa anazungusha kile kisu, maana kinakuwa kirefu, akazungusha kama duara, nikakata.
Okay. Okay.
Nikawa nimechukua nyama fulani hivi.
Okay.
Basi nilivyochukua,
Yeah.
akaniambia naomba ule hii nyama, ilikuwa ni mbichi.
Okay.
Nikawa nimeanza kutafuna taratibu.
Ilikuwa kawaida.
Na
Yaani haikukupa kuanza kukataa kataa ile.
sikukataa kwa sababu wale walikuwa ni wengi, afu kuna wale wenzangu walikuwa na mapanga. Sasa unavyotoa kafara, kuna kuwepo watu ambao yani kama utashindwa unaweza kukua wewe.
Ah, okay. Mm. Yeah. Ah, sawa.
Kwa hiyo sikuweza kukataa kwa sababu ya mazingira.
Okay, okay.
Kwa hiyo nikaanza kutafuna ile nyama, kutafuna.
Mm.
Kadri ninavyoendelea kutafuna, fahamu zikaendelea kubadilika.
Okay.
Na ondoa ule uhalisia wa kwangu wa kibinadamu.
Wa kibinadamu ule. Okay.
Nikaanza kutafuna, kutafuna mpaka nikamaliza.
Ehe. Ehe. Ilikuwa ni kasehemu kadogo lakini.
Ilikuwa sio kubwa sana.
Okay.
Kaanza kutafuna, hatimaye nikamaliza.
Yeah. Ndio.
Nikawa nimemaliza. Nilivyomaliza, nilikuwa nimebadilishwa kabisa hata kwa namna ya kuwaza, hadi mtazamo.
Mm. Mm.
Yaani nikawa natazama tofauti na wanadamu wengine.
Okay. Ndio.
Alafu nikabadilishwa, yani macho haya, macho.
Yeah. Mm.
Wale ndugu zangu nikaanza kuwa na wa kawaida sana.
Okay.
Wa kawaida, alafu yani nikavalishwa roho nyingine.
Okay.
Yaani nikikutana na mtu hivi kutazama na macho na yani nahisi kama kuwaua.
Mm.
Yaani kifupi nikavalishwa roho ya mauaji kabisa.
Okay, okay. Okay, okay.
Yaani nikabadilishwa tabia.
Okay.
Kwa hiyo mtumishi nikaishi hivyo, na niseme tu kifupi, huu uchawi sikuupenda.
Ndio. Okay.
Na kwa sababu uliingia kwenye damu ikajikuta nafanya hivyo.
Ndio. Mm.
Na nikaendelea na kazi.
Okay.
Nilipomaliza kutoa kafara ya kwanza nikajikuta napenda uchawi, na nilivyobadilishwa ule ufahamu nikajikuta ni yani nimeringana kabisa na wao.
Ufahamu. Okay.
Kwa hiyo nikaanza kufanya kazi.
Okay, okay. Ndio.
Nikaanza kutuma matukio. 2004 tukio la kwanza ambalo mimi nilifanya, kuna jamaa mmoja lile eneo alikuwa ni kamanda wa kijiji, yani sungusungu.
Mm. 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 Ah, sungusungu, okay. Mm.
Yule kamanda alikuwa na historia ya kuua wachawi sana.
Yeah.
Alikuwa anawapiga, yani ukituhumiwa na nini, yani ukibainika tu kwamba wewe ni mchawi,
Ah, okay. Au watu fununu zikitokea kwamba wewe ni mchawi.
anaita kijiji kizima na wanakupiga, wanakupeleka mlimani mpaka wanakuua.
Yeah. Yeah.
Kwa yule jamaa alikuwa na
Okay. Ah, okay. Ya kuua wachawi.
historia mbaya sana ya kuua wachawi.
Okay.
Basi nilipomaliza kutoa kafara 2004, ilikuwa ni mwezi wa 6, viongozi wakaniita, tukakaa kikao, kaniambia babu yako alikuwa na nguvu na ametukabidhi.
Yeah. Ndio. Okay. Mm. Ndio.
Na aliyeniita alikuwa ni katibu mkuu wa mkoa wa Mwanza kwenye uchawi, lakini maana wale ni viongozi, yani wana viongozi kabisa vyeo.
Mm. Okay, okay. Vyeo. Okay.
Akaniita akaniambia tumekabidhiwa, kwa hiyo tupo tayari kuanza kutuma majukumu kwenye ofisi zetu.
Okay, okay. Mm.
Kuna mtu akaniambia kuna mtu nataka umfuate.
Okay.
Kuna mtu nataka umfuate na utuletee.
Mm. Ndio.
Na ukishafaulu tutakuteua kuwa kiongozi.
Ndio. Okay.
Kaniahidi vitu vingi, nikamwambia sawa.
Mm.
Waliponiambia, kwa sababu yule mtu nilikuwa namfahamu huyo kamanda.
Ndio. Mm.
Mara ya kwanza nimeenda kama tunavyoendaga hivyo, nimejivalisha kwenye ulimwengu wa giza na nini na yale madawa.
Ndio. Yeah. Mm.
Mara ya kwanza nimeenda kwa yule baba nikakuta poli.
Mm.
Yaani poli kabisa, nyumba yake sikuiona.
Okay.
Nikakuta poli, miti kabisa, poli, miti na nini.
Yeah. Okay. Okay, okay.
Nikawa nimepotea ile nyumba.
Okay.
Nikaongea maneno nikarudi.
Mm.
Nikaanza kutafakari kwa nini nimekuta hali kama hiyo.
Aha, aha.
Nikajiuliza sana.
Na kwake unapajuaga. Okay.
Na nilivyoenda asubuhi,
Mm.
nikaona pako vile vile.
Yeah.
Sasa ile asubuhi nimerudi katika mazingira ya kibinadamu.
Ya kibinadamu. Okay.
Nikatafakari kwa nini ule mzimu ukaanza kunitia moyo kwamba utafaulu tu.
Mm. Yeah. Okay.
Nikaenda mara ya pili, nilienda mara ya pili nikakuta mto mkubwa, yaani kama dalili mvua imemaliza kunyesha, alafu kuna hali fulani ya maporomoko, mto mkubwa, maji yametanda kila sehemu.
Yeah. Kunyesha. Okay. Eh.
Sikuona nyumba.
Okay.
Nikarudi nikatafakari kwa nini.
Eh.
Sasa kulikuwa na mtoto wake tulikuwa nasoma naye, maana kipindi hicho mimi nilikuwa darasa la 4 2004, darasa la 4 tulikuwa nasoma naye.
Mm. Okay. Okay.
Baadaye babu, nikaenda kumuuliza babu, nikamwambia babu, nimeenda nyumba fulani lakini nakutana mazingira haya na haya, nifanyeje?
Mm.
Akanifundisha, akaniambia vaa ukawaida, alafu kisha vaa nenda ile nyumba ukiwa kawaida, kakagua yale mazingira.
Okay. Okay. Mm.
Basi alivyonielekeza, kuna mtoto tulikuwa tunasoma naye, nikaenda naye kama rafiki.
Mm. Ni mtoto wa hiyo familia. Mhm.
Mtoto wa yule baba, tukaenda naye mpaka pale, tukafika.
Ndio. Mm.
Nilipofika nikamsalimia yule mzee, nikamkuta, yani ni familia mke wake, nikamsalimia.
Ndio. Ndio.
Baadaye tumekaa pale tumepiga stori na mtoto wao.
Mm. Ndio.
Baadaye wao wakawa wameenda shambani, wakatuacha.
Okay.
Sasa kwenye kucheza cheza, sasa tunajua rafiki anaaminika.
Ndio. Eh.
Nikawa naingia hadi ndani nini wapi, nikawa nimeingia hadi chumbani kuangalia mazingira.
Okay. Okay.
Sasa mle kuingia chumbani unakuwa na nguvu fulani ambayo inakufunulia kwamba uhalisia wa yule mtu.
Eh. Ah, sawa. Eh.
Sasa nikiwa mle ndani, ule mzimu kaniambia toka.
Mm. Eh.
Yaani kunakuwa na nguvu fulani, yani inazungumza ndani ya moyo, unasemeshwa toka.
Eh, unasemeshwa. Okay. Mm.
Nikatoka. Nilivyotoka nje, akaniambia ule mzimu kaniambia muulize majina ya yule mzee.
Mm. Okay.
Nikamuuliza, akanitajia ubini wake majina matatu.
Okay.
Alivyonitajia ule mzimu kaniambia unaweza ukaondoka.
Okay.
Nikaondoka, nikamwaga, nikaondoka. Kwa mazingira ya kawaida.
Kibinadamu. Aha.
Nikaondoka nikarudi. Nilivyorudi nikaenda mpaka kwa babu.
Mm. Ndio.
Kaniambia umeyapata majina. Yaani nilichoshangaa ndani tu nilikuwa nazungumza kama mtu, yani kama siko na mtu.
Eh. Kama uko na mtu hivi.
Lakini nilivyorudi akaniuliza yale majina niliyokuambia umeyapata?
Eh.
Nikamwambia yani nayo nayaomba.
Mm.
Nikamtajia pale, aka ya connect pale, akawa amemtazama, akanipa data za yule nani, yule mtu.
Mm. Mm. Eh.
Yaani ukishataja unaonyeshwa kabisa uhalisia wa yule mtu, maisha yake, kila kitu na ukoo wake, historia yake, kila kitu.
Mm. Ah, okay. Eh.
Ule mfumo unamleta kabisa.
Okay, okay.
Basi nikawa Babu amenielekeza kaniambia huyu mtu kinachomsaidia ni ujasiri.
Unajua si.
Silaha anayoitumia ni jasiri sana huyu jamaa.
Okay.
Haogopi chochote.
Eh.
Wametumia hivi hivi. Akaniambia sasa kuna mbinu nitakufundisha.
Mm.
Uitumie utampata.
Ndio.
Nikamwambia sawa.
Mm.
Akanifundisha, nikakaa kama siku hizi mbili.
Mm. Mbili. Mm.
Siku imefika kama baba alivyonifundisha, yule jamaa alikuwa na shamba, alafu ulikuwa msimu wa maembe ameiva.
Yeah. Okay.
Nikaenda mpaka shambani kwake.
Ndio.
Nilipoenda sasa kuna madawa fulani wachawi wanayo.
Ndio.
Anakuwa na kuita, sema jina yake nilikuwa nayo.
Eh.
Wanaita ile jina, wanakuwa na madawa yani wamenuia.
Okay, okay.
Nikaanza kumuita nikiwa shambani kwake.
Yeah. Okay.
Alafu ilikuwa ni muda wa saa 8 mchana, jua kali limewaka.
Ndio, ndio. Mm.
Wakati namuita yeye sasa huku ndani kuna sauti inakuwa inamvuta, yani kuna nguvu inamvuta.
Okay.
Ah, niende shambani, niende shambani.
Mm.
Ile baada ya kumuita, nilivyozidi kumuita, akawa amemwaga mke wake.
Mm. Okay. Okay.
Akamwambia mke wangu, mi naomba niende shambani kwa sababu nasikia sauti, mazao yetu yanaweza yakachungwa, watu wanaweza wakayalisha ng'ombe huko.
Yeah. Mm. Aha. Mm. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo nikakague kague, lakini nitakuletea na maembe.
Okay.
Mke wake akasema sawa.
Mm.
Akamshauri pale, kwa nini usisubirie jua linani litulie kidogo?
Litulie kidogo eh.
Akasema hapana, hawa wachungaji asilimia kubwa wanaangalia, wanategeshea wakati kama huu.
Mm. Ah, okay.
Wanadhani kwamba tupo nyumbani tumetulia, wanaingiza nini mifugo, wanachunga.
Eh. Mifugo. Mm.
Sawa, wanaenda. Mume wangu akamwaga pale, akachukua na mfuko wa kuwekea maembe, akaenda.
Mm. Mhm.
Akaja mpaka kule shambani.
Yeah.
Sasa mimi nilikuwa nimepanda juu ya mti wa mwembe.
Umwembe. Okay.
Sasa nilikuwa mle juu, lakini katika mazingira pale nilikuwa sionekani.
Ah, umejificha kichawi.
Nimejificha kichawi.
Okay.
Akazunguka shamba lote na kagua na kagua na kagua, hakuona ng'ombe wala watu waliochunga yale mazao.
Ndio. Okay.
Alipozunguka, alivyojihakikisha ndani ya moyo wake kwamba ameridhika, akaja mpaka kwenye ule mti ambao mimi nilikuwemo, maana nilikuwa namvuta kichawi.
Mm. Mm. Okay.
Yaani kuna madawa fulani wanakuvuta kabisa.
Eh.
Basi alivyokuja mle akapanda, haoni mtu kwa sababu nilikuwa sionekani.
Okay. Eh.
Akawa amepanda mle, amekaa kwenye tawi kama nilivyokaa, akaanza kuchuma maembe.
Eh. Aha.
Sasa kwa sababu mimi nilikuwa nimefundishwa na babu, nikawa nimevaa umbile la nyoka.
Eh. Ah, okay.
Kama unawafahamu kuna nyoka anaitwa koboko.
Koboko wale wanang'ata, yaani wana sumu kali na wanaweza wakaruka pia.
Wana sumu kali. Yeah.
Eh.
Kwa hiyo nilikuwa nimevaa ile sura.
Okay.
Lakini sikuwa nyoka, nilikuwa binadamu mimi kama mimi.
Okay.
Kwa hiyo nikawa nimevaa ile sura ili kumuondolea nini? Ule ujasiri alionao.
Okay.
Kwa amepanda mle, amechuma amechuma, akawa amejaza nini?
Mm.
Ule mfuko.
Okay.
Alafu nikawa na fimbo fulani hivi.
Eh.
Kwa sababu mimi uganga niliotumia ni uganga wa kifaru.
Kifaru.
Kifaru una.
Kifaru mnyama au ni jina tu?
Yaani pembe.
Ah, pembe la kifaru.
Kuna pembe ya kifaru unakuwa kuna pembe fulani hivi ya kifaru, alafu ukishalinunua yanauzwa, unakonektiwa sauti yako.
Eh. Okay. Okay. Okay.
Ndio uganga niliotumia ni uganga wa majini.
Okay.
Kwa hiyo nilitumia uganga kama huo. Alafu anakupa na fimbo inavikwa ngozi ya kifaru.
Ndio. Mm. Yeah. Ah, okay, sawa.
Kwa hiyo nikawa amejaza ule mfuko.
Ndio.
Hasa wakati ule anataka sasa kwa mawazo yake kwamba aanze kushuka, mimi nikawa yani yeye amekaa hivi, mimi nikawa juu kwenye kichwa hapa.
Ndio. Ah, okay. Eh.
Ndo nikawa natembea, lakini akiangalia haoni chochote.
Okay.
Sasa wakati anataka achukue ule mfuko ashuke chini aende nyumbani, akasikia kama kuna kitu kinapuliza, yani kuna hali fulani ukiona kitu nywele zinasisimuka.
Mm. Mm. Eh. Sisimuka fulani eh.
Akawa nasikia kama kuna mtu anapuliza kichwani.
Eh. Mm.
Akiangalia haoni chochote.
Eh.
Sasa akawa anawaza labda ni majani, upepo.
Okay, okay.
Akachukua ule mfuko, ile kwa mara ya kwanza. Mara ya pili akapulizwa tena.
Okay.
Akaangalia haoni chochote.
Ndio.
Hasa wakati anachukua ule mfuko, mimi nilikuwa na ile fimbo.
Ndio. Eh.
Wakati anachukua ule mfuko aanze kushuka na kanyaga tu ile mara ya kwanza.
Eh.
Akapulizwa, yeye anaangalia hivi, akakutana na ile nyoka.
Mm. Ah.
Nyoka sasa ambayo nilizungumzia kwamba ijibadilisha kuwa nyoka.
Okay, okay.
Ametazamana uso kwa uso hivi.
Huyu hapa.
Huyo hapa nyoka, huyo hapa kwenye macho yake.
Mm. Eh.
Alafu anatoa na ulimi.
Okay.
Pale pale ujasiri ukawa umeondoka kwa upande wake.
Ah, okay.
Ukawa umeondoka pale, akaingiza hofu, baadaye akawa ameachia ule mfuko kwa sababu hakuweza yani kwamba hakuwa na amejiandaa kwamba kuna kitu kitamtokea.
Mm. Eh. Mm. Okay. Ndio.
Kwa hiyo akawa hawezi hata kushuka ghafla pale kwa sababu ilikuwa ni karibu sana.
Eh. Ni karibu sana eh.
Akawa ameogopa akashusha ule mfuko.
Mm.
Sasa wakati ameshusha, mimi nilikuwa na ile fimbo. Ile fimbo
Mm.
ukipigwa ina hali fulani ya kuondolea ufahamu.
Eh. Okay.
Unaondolea ufahamu.
Aha.
Alipoanza kushuka, anataka kushuka taratibu, mimi nikachukua ile fimbo nikapiga kichwani.
Mm. Okay.
Sasa yeye anaona yani kibinadamu sasa kikawaida yeye aliona amepigwa na nini? Na nyoka, kagongwa na nyoka.
Kagongwa na nyoka. Eh.
Kumbe mimi nilipiga nini? Ile fimbo kumuondolea ule ufahamu kwamba hata kama akishuka yaani huyo aliopo pale au haelewi popote kwamba yuko wapi.
Fimbo. Okay. Mm. Eh. Okay.
Basi hasa huko yeye anaona amegongwa na nyoka.
Mm. Eh.
Baada ya kugongwa pale akashuka, akashuka napiga kelele, nimeng'atwa na nyoka, nyoka amening'ata, nyoka amening'ata, nyoka amening'ata.
Mm. Eh.
Akashuka.
Eh.
Alivyoshuka kwanza kukimbia hatua ya kwanza ya pili, akawa amedondoka.
Mm.
Kwa sababu ile yani ile wale wanakupiga kama chengara macho, kuna madawa wanakuwa yani kimwili unakuwa huwaoni, ili useme watu waseme kwamba ameng'atwa na nini?
Okay. Ah, eh. Mm. Okay.
Na nyoka.
Na nyoka.
Kwa hiyo sumu huku chini zikawa nyingi.
Mm. Mm. Okay.
Huku chini kuanzia huku kichwani mpaka kifuani akawa mweusi kama chungu, kabadilika kabisa.
Kabadilika. Okay. Mm.
Baadaye pale watu waliosikia sikia pale nimeng'atwa na nyoka, akawa amefariki pale.
Mm. Yeah. Okay.
Sawa.
Mm.
Sasa pale hakufariki, hakuwa yeye.
Mm. Okay.
Yaani japo kimwili hivi walimuona amefariki ni yeye, lakini kumbe sio.
Ni yeye, lakini kumbe sio.
Pale nilivyompiga na wakati anashuka, mimi niliagiza watu kuja kumchukua pale.
Eh. Mm. Ah, okay.
Walimbeba kama alivyo ili akaojue kule.
Okay. Eh.
Lakini huku kimwili kawaida walimuona amekufa.
Ah, okay.
Na watu walikuwa karibu pale, baada ya kuhangaika na hangaika na ile sumu hakuweza kunyanyuka.
Eh. Okay.
Wale ambao walikuwa wanachunga na watu walikuwa wanapita wakamuona.
Mm. Okay.
Wakapiga kelele, baadaye kutaka kumsaidia akawa amekufa.
Mm. Okay.
Amekufa. Na mimi sasa ile sura namna nilivyokuwa nimebadilika, ikabidi nishuke chini nikiwa nyoka hivyo hivyo kuwafukuza hao watu, yaani namna kuwafukuza ili nipate njia ya sisi kumbeba kuondoka naye.
Eh. Mm. Eh. Okay. Ah, haya kumbeba, okay. Okay.
Kwa hiyo nikawa nimeshuka kwa sababu wale koboko wanakimbilia mkia, mkia wanatembea mkia.
Mkia, sehemu kubwa akasimama. Mwili wake sehemu kubwa umesimama.
Sasa nikawa nawakimbiza watu, walivyokimbia si ndo tukambeba.
Yeah. Kambeba.
Ile hapa alikuwepo, wanamwona yupo.
Okay. Aha.
Kwa ya mazingira kama nilivyoeleza mwanzoni, kawaida kwamba unakuta watu wanauawa nini kama kawaida, watu hapo uishi ni mazingira tofauti na sisi tunavyoishi.
Eh. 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 Aha. Eh, eh, eh.
Yale mazingira yakamchanganya. Alipofika pale, viongozi wakaanza kumhoji, ulikuwa unafanya vitu hivi kama nani?
Mm. Mm. Okay.
Akawa hawezi kuongea, wakawa wamechinja.
Hawezi kuongea, amekaa kimya au hana cha kujitetea.
Yaani ile hofu yale, yani ile hofu kwa sababu yale mazingira kwanza, yani yale tu mazingira huwezi kujitetea, kwa sababu hata wakikutoa hapa wakakwambia rudi nyumbani, unakuwa uelewe uko wapi.
Eh. Mm. Ah, yanamchanganya. Ah, okay. Ah, okay.
Huwezi kurudi, na inakuwa duniani hapa hapa isipokuwa Gambosh, ni inaitwa Gambosh, vituo vya kichawi.
Kule kunakuwa ni wapi? Huko ni wapi? Ah, jini ndo Gambosh. Ah, ndo Gambosh. Ah, okay. Okay, sawa. Ehe, sawa.
Kwa hiyo akawa pale wakamhoji, akawa hawezi kujitetea wala kujieleza.
Eh.
Wakasema kwa sababu huna pointi wala huwezi kuambia ni sababu gani, basi hatuna haja sisi, hatuwezi kukusamehe.
Mm. Eh. Okay.
Wakamliwa watu wakamtoa pale, wakaenda kumchinja, wakawa wamemuua.
Mm. Okay.
Ndo mtu wa kwanza mimi kupambana naye, nikawa nimefaulu, nikawa nimemchukua.
Ah, huyo. Okay.
Baada ya kumuua yule jamaa, nikawa nimeteuliwa kuwa katibu msaidizi mkoa wa Mwanza.
Aha. Mm. Okay. Okay.
Basi nikakaa nikaendelea na ile kazi.
Mm.
Sema ukweli nilipenda, niliipenda maana niliingia ndani.
Uliipenda. Okay. Okay.
Nikaendelea na uchawi 2004.
Mm. Mm.
2004 wakanisitisha masomo haya ya kidunia huku kawaida.
Ya shuleni.
Babu akakataa akasema hapana, acha.
Mm.
Nikawa nimeishia darasa la
Alikwambia uache wewe.
4.
Okay.
Akawa amenisitisha masomo, akaniambia acha.
Mm. Okay.
Kwa nikaendelea na uchawi, nikawa nimeteuliwa kama Katibu msaidizi mkoa wa Mwanza.
Aha. Ndio.
Nikaendelea na kazi, nikaendelea kuwa mwaminifu, nahudhuria vikao.
Mm. Yeah.
Baadaye wakanipandisha, wakanipa mikoa mitatu. Nikaongoza Mwanza, Shinyanga na Tabora.
Mwanza, Shinyanga na Tabora.
Kama katibu, maana yule katibu alikufa, yule katibu aliyetawala.
Alikufa. Mlimuua au alikufa kawaida?
Hamna, alikufa tu kwa ugonjwa.
Kwa ugonjwa. Hakuuliwa kichawi.
Hamna. Alikufa tu kwa sababu wale wanaishi kama sisi, kwa hiyo kuna wakati anaugua tu kama binadamu.
Mm. Okay. Ah, sawa. Nasikiaga kwamba mchawi yoyote anapofariki kuna vitu fulani kama yupo kwenye ushirika fulani, baadhi ya viungo vyake vinaweza vikatumika
Yeah. Vinaweza vikatumika. Hiyo wanachukua hivyo kama akiwa na nyota.
akiwa na nyota.
Labda alikuwa na nguvu yake na wafaa, au ile damu yake inaruhusu kufanya kazi kwenye madhabahu.
Mm. Okay.
Wanachukua kwa ajili ya yule mwingine atakaye kuja kuendeleza yeye.
Atakaye kuja. Sawa. Pale wakati wa wewe unatoa kafara ambapo ulimtoa mdogo wako, walikuwa wako watatu pamoja na mama, ukaomba mama atoke akatolewa, wakabaki wawili, umeelewa?
Ndio. Yeah. Wawili, yeah.
Ambako mwisho akaletwa sijui mjomba nani sijui ni mjomba, lakini umetuelezea pale mmoja au wengine hawakufariki
Mjomba. Au wengine walifariki.
pale pale au mbele ya ushuhuda
Walifariki pale pale. Sasa mimi ambaye nilimtoa ni mdogo wangu, lakini hawa maana kanuni kafara ile moja unaua mwenyewe, lakini hao wengine namna walivyofariki sikushuhudia.
eh. Mm. Eh. Au kuona.
Sikuona.
Okay. Kifo cha mdogo wako pale nyumbani kilitokea nini? Kwa sababu ulikuwa unarudi nyumbani wewe, kulikuwa kuna mazingira gani?
Kifo cha mdogo wangu nyumbani waliweka uvimbe.
Novemba.
Alafu hakuwa mdogo wangu.
Mm.
Kwa sababu baada ya kumleta pale kuna mazingira ambayo babu alichukua pale, alikuwa ni mbwa wa kwake ambaye alikuwa anamlinda, ila yule mbwa alikuwa amezeeka sana.
Mm. Mm. Eh. Okay.
Kwa hiyo akawa amechukua yule mbwa akavalisha sura ya mdogo wangu.
Mm.
Afu ikawekwa uvimbe.
Okay.
Kwa ule uvimbe mama alihangaika nao sana.
Ambayo picha ni mdogo wako kule nyumbani yani.
Picha ile sura sasa kwamba ni mdogo wangu.
Okay. Eh.
Baadaye alifia hapo Bugando.
Hospitali.
Kimwili sasa.
Okay.
Yeah.
Na hao wengine? Mjomba?
Sasa yani ndio maana nimekuambia, yani picha ambayo nilishuhudia mimi ile kafara ya kwanza niliyoifanya, wale mazingira ambao alikufa, yani japo alikufa lakini namna walivyowaua na nini, sikuona, na namna walivyowabadilisha sikuona.
Eh. Eh. Mm. Eh. Au kuona. Eh. Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa ni mdogo na dada pia.
Yeah.
Na dada.
Dada yangu.
Msiba wa dada na nyewe alitengenezwa hivyo hivyo nyumbani kama kitu fulani au kwa sababu fulani.
Yani wale sasa namna mfumo walivyomtengeneza sikushuhudia kwamba aliweka nini, lakini walikufa siku moja.
Eh. Ah, okay. Walikufa siku moja.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ehe. Ukawa umepewa ukatibu wa mikoa mitatu.
Nikawa nime mitatu.
Ni tukio lile lile moja ndio lilikupa hadhi ya ukatibu watatu.
Lile moja, kwa sababu yule jamaa alikuwa amesumbua muda mrefu.
Mm. Ah, okay.
Lile lile moja.
Sawa, tuendelee hapo na ukatibu wa mikoa mitatu.
Kwa hiyo nikawa nimepata kuwa katibu, yani katibu wa mikoa mitatu kama nilivyotaja, Mwanza, Shinyanga na Tabora.
Mm. Mhm. Okay. Okay.
Nikawa kama katibu na wakanibadilishia usafiri.
Eh. Ndio.
Nilipokuwa katibu wakaniambia sasa kwa level ulionayo, kwa majukumu ambayo utayapata safari, fisi tu utaweza.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu fisi japo anaingia mkoa, anaweza katoka Dodoma kwenda Singida, lakini mkoa pia hawezi kufika.
Mm. Ni mkoa mmoja.
Ni mkoa mmoja, mkoa mmoja mwisho.
Safari yake ni ya mkoa mmoja. Okay. Mm.
Kwa hiyo wakaniambia takiwa uchukue ungo japo ni mdogo wa kuanzia.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ile 2005 ndo niliapishwa kuwa katibu wa mikoa mitatu, ilikuwa ni mwezi wa pili.
Yeah. Okay. Yeah.
Ndo maana masomo mimi niliacha nikiwa 2004 mwezi wa 10 nikaacha.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ile 2005
Yeah. Mm.
ndo nikawa nimeacha shule, ndo nikaapishwa kuwa katibu mikoa mitatu mwezi wa pili.
Yeah. Okay, okay. Ndio.
Ndo nikaanza mafunzo sasa kuendesha nini ungo.
Ah, okay.
Nikaanza kufundishwa ungo na nini, unakabidhiwa ni sekta kabisa.
Yeah.
Kuna watu wahusika wanaohusika na hivyo vitu.
Yeah.
Nikafundishwa. Kwa hiyo 2005 nikafahamu.
Mm.
Sasa nikiwa katibu nikapewa oda nyingine, kwa sababu kile kiti cha babu kilikuwa kinahusika na ujaji, yani kutoa hukumu.
Mm. Ndio. Mm. Okay, okay.
Kilikuwa kunahusika sana sana na mauti za watu.
Okay, okay. Ndio.
Kwa hiyo nikawa Nimeanza kufundishwa kuruka na ungo, wakawa wamenituma kwenda sehemu nyingine tena kumfuata mchungaji.
Mm. Yeah. Ndio.
Mchungaji mmoja wa kanisa la CLC.
Okay.
Ya, kuna alikuwa na yupo eneo moja inaitwa Mtakuja.
Okay.
Wakanituma, yule mzee alikuwa anafunga. Alikuwa ni mwaminifu.
Alikuwa anafunga.
Yani alikuwa ni mtumishi halisia.
Okay, okay.
Kwa hiyo wakaniambia kuna mtu fulani, na yeye historia yake alikuwa ameharibu sana vituo hivi, majengo yao ameunguza, lile eneo la Mtakuja, ni mtaa unaitwa Mtakuja.
Mm. Okay.
Ameunguza, ameua watu na nini.
Kimaombi.
Kimaombi.
Okay.
Kwa hiyo walikuwa na historia na yule mtu.
Mm. Okay.
Wakaniambia nilivyofaulu mtihani, viongozi walikuwa wamepambana, yule kamanda wameshindwa, wakanituma na kwa yule mchungaji.
Mm. Mm. Yeah. Okay. Aha.
Ananiambia tunaomba umfuate.
Ndio.
Nikamwambia sawa.
Mm.
Mara ya kwanza nimeenda hivyo hivyo kwa yule mchungaji, sijakuta nyumba, nikakuta pori, hali ile.
Mm. Mm. Yeah.
Mara ya pili nimeenda nikakuta mto vile vile, mazingira kama nilivyokueleza mwanzo ya.
Yeah. Kama ya mwanzo ile kwa ile kamanda. Yeah.
Nikasema sawa, kwa sababu nilipata uzoefu wale wakikufundisha kuelekezwa mara ya kwanza namna ya kupigana,
Yeah.
sikurudi kwa babu.
Okay.
Yani namna unavyofanya kazi unaenda kupanda nini ufahamu, uzoefu, maarifa, nini namna ya kufanya.
Mm. Uzoefu unakupa maarifa mengi, mbinu. Yeah.
Sasa nilipofika ile mara ya pili nimekuta mtu, nikafikiria shida ni nini, ikabidi nifanye survey ile eneo.
Mm. Ndio. Ndio.
Nikatembelea mazingira mchungaji ile kanisa lao, nikagundua yule mchungaji alikuwa na mzee wa kanisa, alikuwa ni mwanamke alikuwa ni mwanamke na walikuwa level moja.
Ndio. Alikuwa na mzee wa kanisa. Okay. Mm.
Yule mama naye alikuwa anafunga maombi marefu, alikuwa anajitahidi.
Okay, okay. Yeah.
Kwa hiyo nilichokifanya mimi nikasema hapa kutumia mbinu ni moja.
Mm. Mm. Okay.
Nilivyopima mazingira maisha yake, nikakuta ile familia yake haina uhusiano mzuri na Mungu, kuanzia mke wake na watoto.
Yeah. Okay. Ila yeye tu.
Na ila yeye ndo alikuwa na ushirika mzuri, lakini kuanzia mke wake watoto walikuwa hawapo na mahusiano mazuri na Mungu.
Okay, okay. Na Mungu. Okay.
Basi nilivyogundua hivyo, ikabidi kuna hali fulani shetani au wachawi wanashusha roho fulani kwenye familia.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo kwa sababu alikuwa anajikita kwenye maombi, nikawa nimetumia mbinu ya kumdhoofisha.
Mm. Okay.
Yaani zinazalishwa kelele kelele fulani, kelele zinakuwa nyingi.
Okay, okay. Yeah.
Kwa sababu yeye maisha yake ilikuwa ni mlimani, anaenda mlimani, anafunga, anarudi siku tatu kavu, nne, hivyo hivyo.
Ndio. Mm. Mm.
Na alikuwa maisha yake. Sasa nikaangalia kuipiga ile nguvu, ule mwendelezo wa maombi kinachomsaidia.
Yeah. Okay. Ndio. Ndio.
Nikaanza kuishambulia kwa maneno. Akishuka mlimani anakuta vita tena ya mwili.
Ipo. Yeah.
Mke wake anamwambia sasa wewe unafunga kila siku, ni kweli, sisi tutakula nini na nini.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo ule jambo la pili tukawa tumebana uchumi, yani maisha ya yule jamaa yakabanwa, yakawa magumu na wakapitia dhiki sana.
Yeah. Okay. Yeah. Okay.
Na wakiwa wanaendelea hivyo, kanisa lilikuwa nawasaidia awali, likabanwa na lenyewe kiuchumi, likabanwa, likawa haliwezi kumhudumia.
Yeah. Okay. Ndio.
Hata wale ambao walimtia moyo, si sadaka na nini, zikashushwa kiwango, kiwango ikawa chini, akawa hawezi kujikimu kuhudumia nini familia.
Mm. Okay. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo wale wanaangalia namna utakavyowaza, wanatembea na ufahamu namna utakavyofikiria, na wanatafuta kukutoa kwenye mahusiano na Mungu.
Yeah. Yeah. Okay, okay.
Kwa hiyo nilivyoweka ile njia, siku moja yule mchungaji akawa ameamua kwenda mlimani kama alivyo tabia yake.
Mm. Mm. Mm.
Ameenda na familia ilikuwa kwenye dhiki sana, maisha ni magumu, watoto mpaka wanalala njaa.
Yeah. Ndio. Ndio.
Akaenda kufunga kwa ajili ya kujiombea.
Mm. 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 Mhm. Aha.
Kujiombea, ameomba siku ya kwanza, ya pili, siku ya tatu, ile anashuka,
Yeah. Mm. Yeah. Mm.
mke wake akakuta amemwandalia kweli uji wa kufungua.
Mm. Yeah.
Alipokuta wameweza kufungua, mke wake akamwambia, hivi mume wangu, kweli unaenda kwenye maombi, angalia hali ya watoto.
Yeah.
Na kweli ilikuwa ni mbaya, watoto wamekonda,
Mm. Hamna fedha.
hamna fedha, maisha magumu.
Yeah. Yeah.
Akafikiria sasa, alikuwa na ndugu yake, alikuwa amefuga kuku, yule mchungaji alikuwa na kaka yake, afu yule kaka yake alikuwa amesafiri.
Yeah. Mm. Yeah. Okay.
Alipofikiria ametoka kwenye maombi, ila usiku sasa Ameweza kula na alikunywa tu uji, maana hakuna chakula chochote.
Yeah. Mm. Mm.
Alipofikiria amekaa akaona ni kuna ile kibinadamu sana niseme.
Mm.
Kuna ile kujiliwa kibinadamu, akasema ni kweli watoto wangu wakaingiza maarifa.
Yeah. Mm. Yeah.
Yaani wanakuwekea kabisa kitu cha kufanya ambacho hawatakizalisha madhara mbele, hutaona madhara yoyote.
Okay. Mm.
Yaani unakiona cha kawaida tu.
Okay. Mm. Okay, okay.
Sasa wakaanza kumchochea pale kwa ndugu yake.
Mm.
Yaani kuna mawazo fulani najiuliza, kwa nini niseme kuna ndugu yangu ana kuku hivi, nikienda kukamata kuku wawili na nitakuja kumwambia mimi ndio nilichukua.
Mm.
Kwa hiyo akaanza ile akili, kuna namna wachawi wanakuchochea fahamu zako kufanya tukio fulani.
Yeah. Okay. Kufanya tukio fulani. Ehe.
Basi alipokuwa anafikiria wakalichochea kweli, akaenda mpaka kwenye banda la kuku.
Mm. Yeah. Mm. Ndio.
Sasa akawa anawaza kwamba nichukue nikauze, afu nikanunue mahindi, akirudi nitamwambia ni mimi nilikamata, alafu nitamlipa.
Mm. Yeah. Okay. Ndio.
Nitamlipa kwa muda ambao Mungu atanisaidia. Ni mawazo mazuri, yani mtu tu anawaza.
Ndio. Okay.
Basi ameenda, ilikuwa ni usiku.
Okay.
Ameenda ameingia kwenye banda la kuku, kakamata kuku wa kwanza, kuku wa pili, kuku wa tatu, kakamata kuku wa nne majogoo.
Mm. Okay.
Sasa kumbe anaona, yani akikamata kuku alikuwa anakamata kwenye shingo anakaba hivi wasipige nini?
Okay.
Kumbe huku wachawi wanaipaisha ile sauti. Yeye haelewi chochote pale.
Ah, sauti ya kuku.
Sauti ya kuku.
Eh,
Wanakuwa na wanalia pale, yani majirani, si mke wake, yani kelele, kumbe ni ila yeye haelewi chochote.
ni kuku. Ah, okay.
Anajua kabisa nimekamata tu kitulivu.
Kuku kawaida na nimemzuia hapa hapigi kelele.
Basi amekamata wale kuku wanne, wengine ameweka humo, wengine amewashikilia.
Eh. Mm.
Wakati anatoka kwenye banda watu hivi.